Kwenye weekend ya kimataifa, karibu kwenye weekend ya michuano ya CAF, tunakwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Young Africans hapa nyumbani Tanzania, lakini huku tukiwaangalia pia Azam FC kwenye upande wa ligi ya mabingwa Afrika, nao wakiwa kule nchini Kigali, Rwanda, kwenye mchezo wa raundi ya pili dhidi ya APR ya kule nchini Rwanda. Mchezo mwingine ambao Azam FC wanatakiwa kufanya lolote linalowezekana kuhakikisha kwamba wanavuka katika hatua hii ya raundi ya kwanza. Lakini kwa upande wa Young Africans, wao wana mtaji mkubwa wa magoli kwenye mchezo wa kwanza ambao wao walikuwa ugenini dhidi ya VITAL'O ya kule nchini Burundi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Young Africans katika mchezo huo alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0 katika uwanja huu wa Azam Complex. Goli hizo zikifungwa na mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube, lakini goli la pili likifungwa na mwamba wa Lusaka Clement Mzize, kinda wa Young Africans na mchezaji wa timu ya taifa Tanzania ambaye hivi sasa anawindwa na timu ya kule nchini Morocco, Wydad Casablanca. Alifanikiwa kufunga goli la tatu kwa upande wa Young Africans, lakini mwamba wa Ouagadougou Burkinabe Stephane Aziz Ki yeye aliifungia Young Africans goli la 4, na Young Africans wakafanikiwa kumaliza mchezo huo kwa idadi kubwa ya magoli, goli 4-0 mbele ya VITAL'O, wao wakiwa ugenini. Leo hii wapo nyumbani, Master Gamondi anakwenda kufanya kitu gani dhidi ya VITAL'O? Katika mkutano na waandishi wa habari hapo jana alizungumza kuwa si mchezo rahisi, lakini pia hatarajii kufungwa goli 5 na VITAL'O ya kule nchini Burundi, kwa maana kwamba ili VITAL'O afunge, ili VITAL'O afuzu katika hatua inayofuata ni lazima mfunge Young Africans goli 5-0, kitu ambacho inaweza kawa maajabu siku ya leo kwenda kukishuhudia. Tuko hapa nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi, mtazamaji wa AYOMA Media, kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea mchezo huo wa raundi ya pili leo hii, Young Africans akiwa mwenyeji sasa wa mchezo huu. Unaweza ukatafakari, alipokuwa mgeni alishinda goli 4, leo ni mwenyeji katika mchezo wa leo, atashinda goli ngapi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi? Mechi hiyo itafuatiwa na ufunguzi wa michuano ya CAF ambapo Young Africans wao wameamua kuiomba CAF kufanya ufunguzi wa michuano ya CAF katika raundi hii ya awali, ikiwa ni mchezo wao wa pili dhidi ya VITAL'O. Na kama ambavyo walisikia jana, walisema kwamba mgeni rasmi atakuwa ni rais wa Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Ally Said katika mchezo huu wa leo. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi leo hii akiwakilisha Young Africans, lakini pia kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, yeye atakuwa mgeni rasmi leo hii. Ni kitu gani Young Africans wamekiandaa? Uzinduzi wa namna gani wanakwenda kuufanya? Je, watafanya kama vile ambavyo Simba walifanya kwenye African Football League iliyofanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania na ufunguzi uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, au utakwenda kushuhudia vitu gani? Lakini vipi kuhusiana na Master Gamondi ambaye leo hii anakwenda kushuka tena dimbani kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika akitafuta ile raundi nyingine ambayo itamhakikishia yeye kwenda hatua ya makundi? Leo hii ni Young Africans dhidi ya VITAL'O. Unatazama mazingira na mandhari ya uwanja wa Chamazi unavyoonekana muda huu wa mchana, ikiwa tayari shughuli mbalimbali zimeanza kufanyika hapa, lakini pia mashabiki wakiwa wameanza kujitokeza kwa uchache wao, lakini hali ya hewa inaonekana kuwa shwari na tulivu ambayo haizuii watu kufanya mambo yao yanaendelea hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tunashuhudia pia vitu mbalimbali vikiwa vinaendelea nje ya uwanja, mashabiki, lakini pia jezi zikiwa zimeanza kuuzwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa zinazoonekana nje ya uwanja wa Azam Complex, kwa maana ya uwanja wa Azam, jezi zikiwa zinauzwa mbalimbali za Young Africans, lakini pia vitu mbalimbali vilikuwa vinaendelea nje ya uwanja. Kikubwa ambacho watu wanakisubiri ni ule ufunguzi wa michuano hii ya CAF Young Africans ambao wao wamesema kwamba wanakwenda kufanya ufunguzi leo hii. Kitu gani wamekiandaa, nini ambacho wanakitarajia kukifanya? Tuwatakie tu kila laheri Young Africans katika mchezo wao huu wa leo wakiwakilisha Tanzania, lakini pia tuwatakie kila laheri Azam FC kule Kigali, Rwanda, ambao wao wanamtaji wa goli moja la nyumbani ambalo lilifungwa na Branco. Naitwa Zaina Mohamed Jadu, nyuma ya kamera.